Ukiwa Muislamu wa kweli katika moyo, huwezi kufanya vitu vichafu.
Haramia.
Umeelewa? Lazima unapotaka kufanya, nafsi inakwambia Mungu anafanyaje? Hapendi. Si umenielewa vizuri? Mfano wewe kama hivyo ulivyo, unafanana kabisa na Muislamu. Ukiwa Muislamu utakuwa mtu mzuri.
Napendeza sana.
Na tena maswali Omar,
Tamuita Omar.
Mimi nitampa hii kanzu yangu.
inatakiwa wewe unaamua sasa, leo nataka kuwa Muislamu ili nimtumikie Mungu. Karibu katika Uislamu rafiki yangu.
Usione ugumu.
Utakuwa Omar kuanzia leo.
Omar.
Na ngumu.
Na
Niko na watoto saba.
Omar katika Biblia pia iko. Na Biblia hapo.
Ni ya lugha ya kinyumbani.
Ya lugha ya kinyumbani.
Iko hapo Omar.
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mjaka mwenyewe.
Nitakuonyesha.
Mjaka.
Mjaliwa.
Iko hiyo jina.
Lakini kwa nini wewe sio Muislamu? Wewe unaonekana wewe ukiwa Muislamu utakuwa tishio kwenye mahubiri.
Donji Islam. Obera. Donji Islam.
Islam aber yenye kabisa bwana.
Islam mabere.
Islam aber.
Donji Islam.
Wajua hapa
Obama ni Muislamu, Raila ni Muislamu.
Semeji donji Islam.
Raila ni Muislamu.
Ushamwona kanisani, akona jina ya Kikristo?
Semeji donji Islam.
Obama ni Muislamu.
Eh?
Obama ni Muislamu.
Hana jina ya Kikristo.
Islam semeji.
Odinga hana jina ya Kikristo.
Lakini mimi kwangu
Maber kabisa. Islam maber.
hapa tumewasiliana tumeongea juu ya Uislamu.
Wa alaikum salam.
Islam dini ya mitume na manabii wote.
Assalam.
Hapa tumeongea tu juu ya Uislamu na Ukristo.
Ndio. Naam.
Lakini kuna madini.
Dini nyingi ziko kweli.
Zipo nyingi.
Dini ziko nyingi lakini dini
Hata huo
Kwa sababu
Ya haki
moja.
Ukristo pia ndio dini nyingi.
tuseme huko nje kuna Hindu, kuna watu wengi sio?
Islam.
Ndio.
Na pale pia tukijaribu kuangalia unasema Mungu ni mmoja, hakuna hii na hii na hii.
Naam. Ndio.
Na ukijaribu kuangalia wakati Mungu alikuwa anaumba duniani, alisema let us. Kumaanisha alitumia, walikuwa hawakuwa mtu mmoja, walikuwa wengi.
Hawa watu wanakaa tu hapa msikiti adhani mara tano,
Unaona?
Wewe sasa kinyamaza.
wanakaa hapo.
Tulia, tulia, tulia kwanza. Wewe namna gani?
Sasa angalia. Sasa jambo la kwanza.
Unatoroka kwanza, kuja wewe hapa.
Kumbe umekuwa leo tumepata Muislamu kamili.
Shetani ndio anatoroka, kuja.
Shika mama.
Kuja karibu.
Hapo tumemaliza sasa hivi.
Kuja karibu kwanza.
Sheikh, tulia, unajua jambo la kwanza, dini ziko nyingi.
Kuja, sikia
Bana, huyu leo atakuwa Muislamu, tutakuwa wote msikitini.
Sawa eh?
Ni mtu mwema sana.
Huyu afadhali, huyu ni muungano.
Huyu muungwana.
Lakini hao wengine
Kesi ilikuwa hapa kubwa.
huyu wako sio mbali sana.
Huyu.
Naam.
Inshallah.
Kesi ilikuwa hapa. Umeshaongea mingi, nasema takuja pole pole.
Ndio. Inshallah Mungu amuongoze.
Anauliza uliza swali.
Ndio.
Lakini hawa wanasema si kanisa si ni kanisa tu, hata msikiti wanasema kanisa.
Ndio.
Na sisi tuna
Wajua jambo la
Tumeshawafundisha
mafundisha.
msingi hata
Kwamba msikiti sio
msikiti si kanisa.
ukiwa Mkristo na ufanye jambo la busara kwa sababu hapa pia Uislamu kuna wale wanasema ni Waislamu lakini si Waislamu, ni kama wakafiri.
Msikiti, Yesu aliingia msikitini, Musa akaingia msikitini, Nuhu akaingia msikitini, Elia akaingia msikitini na akaswali vile Uislamu vile wanaswali.
Kwa sababu unapata mtu anaua mwenzake anasema hiyo ni ukafiri, haifai.
Hakuna nabii yoyote alitumwa hakuswali vile tunaswali.
Ukristo pia kuna yule mwenye anaenda kanisani anasema yeye ni mja wa Mungu, naye yeye anafanya vitu vyake, huyo pia sio Ukristo. Kisa kumi, jambo la maana ni kuwa uwe Mkristo ama uwe Muislamu, la muhimu ni ufuate Mungu, usifanye kitu kingine, kwa
Islam. Sasa
Ngoja wewe umeongea sana wewe.
sababu hii ni dini, ni dini
sawa.
Jambo la kwanza, unajua huyu Roho Mtakatifu amekuja sasa, inakuwa ni mtihani.
hiki ni dini.
Sasa jambo la kwanza kusema uwe Muislamu ama uwe Mkristo, ndio tukubali kwamba Mungu wetu ni mmoja.
Uwe ni moja.
Sawa eh? Hivi kwa mfano katika nchi ya Kenya, Kenya ni moja.
Kenya ni moja,
Yaweza kuwa na rais wawili, na baki ngapi?
rais ni moja,
Iko mbili.
Chama tawala ni ngapi?
Moja.
ni moja.
Sawa eh? Haingii kwa akili chama mbili itawale nchi moja wakati moja, si ni kweli? Sawa eh? Sasa jambo la kwanza,
Sasa Hebu tuongee katika mambo ya dini.
katika mambo ya dini, katika mambo ya dini haiwezekani Mungu awe na njia mbili za kwenda kwake. Njia ni ngapi?
Njia ni moja.
Moja.
Ya pili ni ya kwenda motoni. Sawa eh? Na hii njia moja ambaye ni kwenda kwa Mungu. Leo kuna Muislamu na kuna Mkristo. Na tunasema njia ni ngapi?
Ni moja.
Na hapa duniani hatuko katika njia moja. Waislamu wako na yao na Wakristo wako nao.
Yeah.
Sasa hii njia moja ya kwenda kwa Mungu ni ipi?
Haya, ni hivyo hivyo ndio unauliza. Mtu anatoka hapa aende Nairobi atumie gari,
Baribu kiko saidi.
sie? Na mwingine atoka aende na ndege. Aliko kini yao wote walikuwa kwenda Nairobi.
Ndio.
Hivi ndivyo hao Waislamu kini yao ni kwe mje Mungu
Hizo ni njia,
Hiyo ni njia tu ya duniani.
ni Mungu,
Ndio.
hizo ni njia tofauti.
ni Mungu. Ukristo pia ni Mungu, kwa sababu hapo Uislamu unasapata mtu anasema yeye ni Muislamu, bali afuate sheria ya Uislamu wako
Unajua jambo la kwanza, angalia kuna kitu ambacho kiko hapa.
Hujaelewa. Unajua kwa nini hujaelewa?
Hatuzungumzii Wakristo na Waislamu. Tunazungumzia Uislamu na Ukristo.
Na Ukristo.
Sawa eh? Muislamu ni binadamu, anaweza kukosea. Mkristo ni binadamu, anaweza kukosea. Lakini tunazungumzia ile njia ambayo wanaifuata. Kwa pamoja eh? Sasa inawezekanaje Mungu amtume Yesu afundishe Ukristo? The same God amtume Muhammad afundishe Uislamu.
The same God amtume Musa afundishe Uyahudi. Atakuwa ni Mungu wa kweli huyo?
Mungu wa kweli.
How comes atumane kwa wanadamu na dini tatu tofauti?
Wacha nijibu hapo.
Utachanganyikiwa.
Wacha nijibu hapo. Hapo ni Mungu wa kweli, sababu Mungu mwenyewe ambaye amepeana Ukristo, akapeana Uislamu, akapeana Uyahudi, ndiye ametupatia kabila tofauti, lugha tofauti tofauti.
Bwana tiek joodwa kar donje kanisa.
Alinipa mimi niongee Kijaluo, wewe uongee Kiarabu, wewe uongee Kiswahili, mwingine aongee hivi. Ni the same God mwenye alifanya hiyo maneno. Mbona kwa huwezi leta lugha kwa Ukristo hapo?
Unaamini maandiko?
Eh, naamini maandiko.
Maandiko yanasema kuna njia ngapi? Kuna nyembamba
Na
na pana.
Hapana.
Ile nyembamba inaenda uzima wa milele, sawa?
Kwa hivyo hii moja yetu ipite sisi wote.
Ile njia ni mbili.
Njia ni mbili. Hakuna njia tatu ama nne.
Njia ni moja. Njia ni moja.
Sasa hii njia moja haiwezekani Wakristo Waislamu tumepita hapo na hatuelewani.
Moja ni ya Mungu, moja ni ya shetani.
Wajua
Sasa huenda huyo, ngoja kwa mimi namjibu swali lake vizuri. Ndiyo, Mungu kaumba kabila mbalimbali. Na wanasema kuna Uyahudi, Ukristo, Uislamu. Lakini njia katika maandiko ni ngapi?
Mawili.
Kuna moja ambayo ni ya kwenda uzima wa milele, sawa?
Kwa motoni.
Na hii nyingine kwenda wapi? Motoni. Sasa katika hii ya motoni maandiko yanasema waionao ni wengi.
Wengi.
Lakini hii ya kwenda uzimani waionao ni wachache.
Wachache.
Sasa hapo lazima uangalie, hata kama uko kwenye Ukristo au katika Uislamu, je, huu Uislamu ama Ukristo ni haki? Ni njia yangu ya haki kweli? Ushaona eh? Lakini kama hutaangalia hivyo, utakuwa katika kundi la kwenda katika watu wa motoni, kwa sababu wengi wako huku.
Na hapo samahani.
Ushanielewa?
Hapo niulize swali.
Ah.
Na hiyo maandiko, kuna maandiko kwa